Wameandaliwa kwa ajili ya kumsaidia baba pamoja na mama, kumuongoza pamoja na Monica tafadhali, na familia kwa ujumla. Tafadhali tunaomba tuwe karibu na familia. Tafadhali tunaweza kumuongoza na akaona kila tunachokiona kwa Nisha kina chanzo, kina chanzo. Tafadhali studio, tunaomba wimbo taratibu.
Kwa dakika chache wakati wanamalizia utaratibu huu, tutakwenda kwenye utambulisho wa wageni wetu ambao wametufikia, ambao watasalimia na kutoa salamu. Na baada ya zoezi hilo tutakuwa na msafara kuelekea mjini mwa Daudi, nyumbani kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa nafasi kule, tutakwenda watu wachache na baadhi ya watu watabaki hapa kwa ratiba za chakula na mambo mengine. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kufika nyote, lakini tuna ratiba mbili zilizobaki. Naomba tukae, nilikuwa nataka tunyoshe tu miguu na miili yetu ipate kupumua vizuri. Baada ya utambulisho tutakuwa na neno la Mungu, alafu ratiba ya kuondoka hapa itafuata baada ya hapo. Tuna wageni wengi hapa, lakini wengine watakuwa na uwakilishi kwa upande fulani, lakini nitaanza na viongozi wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu au tunavyotambuliwa kama viongozi wa dini, alafu baadaye tutakuwa na fursa ya kuwapata salamu kutoka kwa viongozi wa serikali. Lakini pia kutakuwa na uwakilishi wa wasanii ambao wamefanya kazi na mwenzao ambaye ametangulia Nisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nanongonezwa jambo na balozi wa nabii mkuu kwamba kuna wageni wengine kutokana na jiografia pamoja na hali ya hewa wamechelewa kufika. Kwa hiyo ni vema tukawasubiri kwa umuhimu wao, tutangulie kupokea neno la Mungu, kwa sababu mioyo yetu imekuwa na majonzi na masikitiko. Wakati huu tunahitaji neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu. Amina. Katikati yetu tunaye Chief Apostle Professor Dunstan Haule Selasini Maboya, ambaye ni mlezi wa mitume na manabii, na ninaona wamemzunguka huku na kule, lakini yeye leo ndiye atatupatia neno la faraja. Huyu ni rafiki yangu, tumefanya kazi naye zaidi ya miaka 30, lakini yeye huwa hazeeki. Ana maua tu kwenye kidevu, lakini amekataa kuzeeka. Na mimi nimechukua kwake, na mimi nimekataa vile vile.
Kwa hiyo nimkaribishe hapa aje atuletee neno la Mungu, ratiba nyingine itafuata. Ikikupendeza unaweza kupiga makofi wakati mtumishi wa Mungu anasogea hapa. Karibu Chief Apostle.